Kwa sisi mashule ambayo ni ya binafsi tunaendeshwa 100% kwa ada za wanafunzi, kuanzia mishahara mpaka chakula na mambo mengine yote yanayohusu elimu kwa wanafunzi. Sasa unakuta unapata wazazi wengine ni wazuri sana, wanajua wajibu wao, kwa sababu alivyokuja ulimpa maelekezo kwamba shule yetu ina ada hii na inalipwa kwa utaratibu huu. Kweli tunawashukuru wale ambao wanaweza kufuata ule utaratibu bila matatizo, lakini kuna wale wazazi ambao mimi nachelea kusema ni wanakuwa wanaleta usanii kwenye miradi kama hii. Unakuta anamleta mtoto hajamlipia ada, ana hadithi ndefu ya kwa nini hajamlipia ada ambayo inahusisha ukosefu wa fedha kufuatana na mambo yanayomzunguka kijamii. Anasahau kabisa kwamba elimu ni jambo la msingi kwa mtoto wake alipate, pamoja na kujibalance kwenye jamii. Jamii tunajua inapata misiba, sawa. Jamii tunajua inapata changamoto nyingine za kuuguliwa, ni sawa, haina tatizo. Lakini unavyozichanganya hizo changamoto na kupunguza ada ya mtoto, kidogo unakuwa kama unahamishia lile tatizo kwenye taasisi, kitu ambacho mimi nakiona sio sawa. Kwa hiyo ninachoweza kuwaomba wazazi wao wanajipanga kwenye bajeti yao. Unapoenda kufanya maamuzi ya kusema mimi naingia kwenye shule fulani, na kama mtoto ndo anaingia kwa kidato cha kwanza, kumbuka kuna miaka 4, kila mwaka lazima umtengee bajeti bila kuingiliana na matatizo mengine ya jamii. Kwa hiyo hilo ni ombi kwangu kwa wazazi, ni kilio chetu kikubwa, waweze kujipanga vizuri, wao wanakamilisha ada kwa mapema zaidi. Ada hizo ndio zinazolipa walimu kwa wakati. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, unasema shule fulani labda walimu wanalalamika wanacheleweshewa. Kwangu nashukuru Mungu, Sullivan Provost imekuwa ni taasisi ambayo imekuwa very stable kwenye mambo ya payments za wafanyakazi. Tunamshukuru Mungu. Lakini hatuwezi tukanyamazia kimya yale masuala yanayotuangusha kwenye swala hilo. Swala lingine labda sapoti ya wizara kwenye masuala ya kodi. Wajue kabisa sisi tunatoa huduma, na katika kutoa hii huduma tunahitaji kuangaliwa kwenye masuala mengi zaidi kama kodi za majengo, kodi sijui za biashara, kwa sababu ile sio biashara. Lazima wao wanasoma financials za shule husika, waone kabisa kwamba hawa watu wamekopa, wanadaiwa, hawajarudisha deni, hawaja break even. Kwa kama hatuja break even, moja kwa moja lazima serikali iwe na wenyewe inakuwa na ile sympathy kwamba hawa watu kama wamekuwa na wazo la kuwa na mradi ulioajiri wa Tanzania na unasomesha wa Tanzania, kwa nini tena tuwawekee mzigo wa kodi mbalimbali? Yaani unashindwa kuwaza maendeleo ya kusema niongeze facilities, unawaza kwamba kodi nitailipa vipi. Kwa hiyo hicho ni kingine ambacho mimi nasema serikali ituangalie mashule ya binafsi kwa ukaribu zaidi, iwe inafanya zile auditing zake ya kinifu na kuona kabisa kwamba hii shule hapa ilipo inahitaji support ya miaka kadhaa ijayo, na katika hiyo support tutafanya 1, 2, 3, badala ya kuzijumuisha zote zikaonekana ziko level moja na kila sheria ikazihusu zote.